Na ni hatua ipi ama stage ipi ambayo tunasema ni hatari sana, yani kwamba hii kidogo labda inaweza ikachukua muda ama inaweza ikachukua gharama, yani tunasema hii si nzuri sana kutokea?
Sasa inategemeana na severity. Yes, kwamba hili tatizo limekaa kwa mtu kwa muda gani. Lakini kuna zile tunaziita emergencies. Emergency ni kwa mfano imemtokea mtu alafu anakuwa na mawazo ya kutaka kujiondoa uhai. Sasa akiwa na mawazo ya kutaka kujiondoa uhai, akisema bwana mimi nahisi kutaka kujiondoa uhai, wewe usimpuuze. Hiyo inatakiwa iwe haraka sana ipatiwe msaada, kwa sababu akishazungumza tu huku ndani, akishazungumza mara nyingi sana. Kwa hiyo huyo ni kwamba aishawaza nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki.
Yani kabla ya kuzungumza hivi kwa sauti.
Yes, kabla ya kuzungumza aishafikiria sana kuhusiana na hiyo kitu. Kwa hiyo mpaka anatoa maana yake kwenye stage ambayo si nzuri. Kwa hiyo hiyo kwa tunaiwekea state of emergency. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kwanza cha kufikiria, lakini changamoto nyingine ni ile pale mtu anapokuwa yuko na zile tabia hatarishi. Tabia hatarishi, kwa mfano mtu amekuja tu hapa afu ghafla msongo wa mawazo au changamoto nyingine zimempelekea kuwa na zile tabia hatarishi. Sasa hapa anaona kila mtu kama ni adui yake, anaweza kutia kofi, anaweza kufanya nini. Hiyo nayo ni issue ambayo ni ya muhimu sana kuitizama. Lakini kitu kingine ni ile sasa chronic, mtu ameenda nayo, ameenda nayo bila watu kujua, bila watu kujua. Sasa imepita mwaka, mwaka pili, mwaka tatu. Sasa hiyo matibabu yake inabidi mtulize akili kidogo, sio kitu cha kufanya siku mbili tatu, inabidi muende naye kwa miezi kadhaa na madawa atatumia kwa miaka kadhaa, lakini mwisho wa siku tuta control zile symptoms, ataendelea na maisha yake kama kawaida.
Sawa, kama unafungulia sasa hivi redio yako, karibu sana. Hii ni Classic FM 103.3 na ni kipindi cha Elimika kupitia Afya. Leo tuko na mada ambayo tunazungumza kuhusiana na afya ya akili, lakini mbinu za kupambana na msongo wa mawazo katika maisha ya kila siku, na tuko na Dr. Jonathan kutoka MHT, yani Mental Health Tanzania. Una nafasi pia ya kuuliza chochote kwa dokta hapa aweze kukupatia majibu juu ya mada hii ambayo tuko nayo kwa kuandika ujumbe mfupi, lakini vile vile unaweza ukapiga simu tukazungumza hapa kwa uzuri na dokta akaweza kukusikiliza kama ni jambo ambalo linahitaji maelekezo ama linahitaji ufafanuzi, anaweza akakupatia ufafanuzi wa kina. Namba ni 0714 840 400, 0714 840 400. Dokta, naona jumbe ni nyingi, lakini tumalizie hapo maswali kadhaa kisha tujiunge na wananchi wanaotusikiliza. Kwa mfano mtu ambaye amecheleweshwa sasa kupata matibabu ama kufika kubainika kama ana shida hiyo, athari zake zinaweza zikawa ni zipi?
Kwanza kitu cha kwanza anaingia katika tunasema disability, ule uwezo wa kutokuweza kufanya mambo ya msingi. Yes. Kwa kama ni mtu tunatarajia mtu mwenye afya nzuri ya akili, mwenye afya ya akili kwamba aweze kuwa na mchango kwenye jamii, sawa? Aweze kuwa na mchango kwenye jamii ikihusisha kifamilia, katika nchi au jamii inayomzunguka. Kwa hiyo mtu anapokuwa kwenye changamoto kwa muda mrefu, maana yake tunapoteza ile nguvu kazi kwenye jamii ambayo inatuzunguka. Lakini pia kuna watu around wanaathirika naye, kwa sababu anapokuwa anaugua mtu kama yule, wale ndugu wa karibu na wenyewe pia unakuta wanapata shida, kwa sababu wanakuwa hawajui namna gani ya kuweza kumsaidia. Lakini pia tunaweza kumpoteza pia yule mtu.
Sawa, Dokta, sorry kidogo kuna simu hapa.
Okay.
Hello?
Hello.
Habari yako?
Dada studio.
Salama, karibu sana.
Asante.
Tunazungumza na nani ukiwa wapi?
Zungumza na Israel yuko Masaki.
Sawa, kutoka Masaki. Punguza kidogo sauti ya redio ili tukusikilize vizuri.
Haya, asante.
Karibu, dokta yuko hapa na kusikiliza na tushirikishe kile ambacho uko nacho.
Ndiyo, mimi nilikuwa nataka kumuuliza hivi. Mimi na changamoto ya usingizi. Kuna muda mwingine nakuwa napata usingizi na muda mwingine nikawa sipati usingizi. Kama mchana ninaweza nikalala, Usiku nako silali. Sijui sasa tatizo ni lipi.
Sawa.
Kazi yake.
Unafanya kazi gani dokta anauliza?
Kazi zangu ni za kilimo.
Za kilimo.
Ndio.
Sawa, endelea kusikiliza na dokta yuko hapa atatupatia majibu.
Haya, asante.
0714 840 400 kwa chochote kile ambacho ungependa kumuuliza dokta kuhusiana na mada ambayo tuko nayo, afya ya akili na mbinu za kupambana na msongo wa mawazo katika maisha ya kila siku. Namba ni 0714 840 400. Jumbe ni nyingi lakini sawa, tutazipunguza taratibu taratibu dokta.
Sawa, nashukuru. Msikilizaji ameuliza kwamba kuna wakati anapata usingizi, kuna wakati mwingine halali. Sasa huwa kuna kitu kinaitwa sleep cycle. Sleep cycle. Ndio maana nimeuliza kazi yake. Mara nyingi watu ambao wanajihusisha kwenye masuala ya ulinzi huwa wanapata changamoto kama hizo, kwa sababu muda wa usiku unakuta wao ni mchana, alafu muda wa mchana inakuwa ni usiku. Sasa hiyo cycle ya usingizi ikiwa imepata shida, uwezekano pia kwenye masuala ya usingizi akapata changamoto. Yes, kwa hiyo na yeye pia kuna uwezekano labda kuna sehemu ambapo kuna hiyo sleep cycle imepata changamoto, lakini kuna uwezekano pia kuna vitu vingine ambavyo viko ndani yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatakiwa ukae naye, uongee naye ili uweze kumsikiliza zaidi na kuweza kujua ni eneo gani ambalo lina changamoto.
Sawa. 0714 840 400 unaweza ukapiga simu, lakini vile vile unaweza ukaandika ujumbe.